Taarifa jioni hii hapa kutoka nchini Israeli, tunaambiwa kwamba jeshi la nchi hiyo limemwokoa mateka kusini mwa Gaza. Jeshi la Israeli limemwokoa mtu mmoja ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wengi ambao walitekwa nyara katika shambulizi la Hamas la Oktoba 7. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema leo hii kwamba Ahmad Al-Kadi mwenye umri wa miaka 52 ameokolewa katika handaki la chini ya ardhi wakati wa operesheni ngumu ya uokozi kusini mwa ukanda huo. Kulingana na Hagari, wanasema mateka huyo amepelekwa hospitalini ingawa hali yake ya kiafya sio nzuri. Jeshi hilo limeandika kupitia jukwaa la mtandao wa Telegram kuwa haliwezi kutoa taarifa zaidi kutokana na kuzingatia usalama wa mateka ambao bado wanashikiliwa, usalama wa vikosi vyake na usalama wa taifa. Mateka huyo anatoka katika jamii ya watu wachache wa Arabu Wabedui wa Israeli na alikuwa akifanya kazi kama ni mlinzi katika kiwanda cha kupakia bidhaa huko Kibbutz Mageni, mojawapo ya jamii za wakulima ambazo zilishambuliwa Oktoba 7. Rais wa Israel Isaac amesema kuondolewa au kuokolewa kwa mateka huyo ni wakati wa furaha kwa taifa la Israeli na jamii ya Waisraeli kwa ujumla. Wakati huo huo, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kiutu OCHA, Jens, amesema amri za mara kwa mara ambazo zinatolewa na jeshi la Israeli za kuondoa watu wengi pale Gaza zinakwamisha shughuli za kutoa misaada na hivyo kuwanyima Wapalestina haki yao ya kupata misaada na huduma za afya ambazo zinahitajika sana. Tangu siku ya Ijumaa, jeshi la Israeli limetoa amri mpya mara tatu kuwataka Wapalestina kuondoka katika hali ya vitongoji 19 kaskazini mwa Gaza na Deiri pamoja na Balani, huku zaidi ya watu 8,000 wasio na makazi wakiishi kwenye maeneo hayo, alifafanua msemaji huyo. Msemaji huyo wa OCHA alisema hilo linafanya jumla ya idadi ya amri ambazo zimetolewa za kuwaondoa watu wengi katika mwezi huu Agosti pekee kuwa ni 16. Msemaji huyo pia amewaambia waandishi wa habari katika mji wa Geneva kuwa wengi wa Wapalestina wanaolazimika kuondoka tayari wanaishi katika maeneo ya watu walioyakimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo. Kulingana na OCHA, utoaji wa misaada kwenye eneo hilo ni mdogo kwa sababu za kiusalama na imekuwa ni vigumu eneo hilo kufikika. Nalo shirika la afya duniani WHO limesema vituo vya afya vinapotelekezwa uporaji mkubwa unatokea. Msemaji wa WHO amesisitiza kuwa vifaa vingi vya hospitali vinaibiwa kila wakati na mara nyingi hospitali zinaharibiwa kwa mashambulizi. Huku hayo yakijiri, maafisa wa afya wa Palestina wamesema kwamba mashambulizi ya Israeli yamewaua watu 9 katika maeneo ya Bureji pamoja na Magazi, kambi za kihistoria za wakimbizi kati ya 8 huko Gaza, huku shambulizi jingine likiwaua watu 5 huko Khan Yunis na mashambulizi matatu yaliwaua watu 3 huko Rafah. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika ukanda huo tusogee kidogo pale nchini Irani ambapo tunaambiwa kiongozi wa Irani amefungua mlango wa mazungumzo ya nyuklia. Kiongozi mkuu mwenye mamlaka makubwa zaidi nchini Irani Ayatollah Khamenei amefungua mlango wa kukaribisha kuanzishwa tena mazungumzo pamoja na Marekani juu ya mpango wake wa nyuklia. Kiongozi mkuu mwenye mamlaka makubwa zaidi nchini Irani amefungua mlango wa kukaribisha kuanzishwa tena mazungumzo na Marekani juu ya mpango wake wa nyuklia. Kiongozi huyo ameiambia serikali ya nchi yake kwamba hakuna kinachozuia kufanya mazungumzo na adui. Kauli hiyo ya kiongozi huyo inaonyesha kufungua njia ya kukaribisha mazungumzo yoyote ambayo yatakayofanyika chini ya serikali inayoongozwa na Rais mwanamageuzi Masoud Pezeshkian. Hata hivyo, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 85 ambaye ana maamuzi ya mwisho kuhusu sera za Irani amemtahadharisha rais huyo Pezeshkian pamoja na serikali yake kutambua kwamba Marekani sio nchi ya kuiamini. Mpenzi mtazamaji, Kule nchini Venezuela tunaambiwa kwamba mpinzani wa Rais Maduro anakabiliwa na uchunguzi wa kisheria. Mgombea wa upinzani ambaye alishiriki katika uchaguzi wa urais nchini Venezuela, Edmundo, ameitwa kwa mara ya pili leo katika ofisi ya uendesha mashtaka. Mgombea wa upinzani ambaye alishikilia na alishiriki katika uchaguzi wa urais nchini Venezuela, Edmundo, ameitwa kwa mara ya pili leo katika ofisi ya uendesha mashtaka kama ni sehemu ya uchunguzi kuhusu madai aliyoyatoa kwamba alikuwa ni mshindi halali wa uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi uliopita. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 74 ambaye yuko mafichoni tangu baada ya uchaguzi huo alipuuza mwito wa mwanzo na kumtaka afike kwenye ofisi hiyo siku ya jana Jumatatu, kwa mujibu wa mwito ambao ulitolewa. Kiongozi huyo anachunguzwa kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kugushi nyaraka za serikali na kutaka madaraka kwa nguvu. Tume ya uchaguzi ya Venezuela ilimtangaza Nicolas Maduro kuwa ni mshindi wa uchaguzi huo wa urais kwa kupata asilimia 52, lakini ilikataa kuchapisha matokeo ikidai wadukuzi wamehujumu data za matokeo. Upinzani ulichapisha matokeo ya vituo vyote na kuonesha mgombea wao Edmundo alishinda kwa asilimia 67 ya kura hizo. Na katika bara letu la Afrika, pale Afrika Mashariki, Kenya, tunaambia Odinga amezindua kampeni ya kuwania uongozi wa AU. Mchakato wa kuwania uongozi wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika umeanza rasmi baada ya Raila Odinga kuzinduliwa kuwa ni mwakilishi wa Afrika Mashariki. Mchakato wa kuwania uongozi wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika umeanza rasmi baada ya Raila Odinga kuzinduliwa kuwa ni mwakilishi wa Afrika Mashariki. Odinga anashindana na wagombea wengine watatu kutoka katika mji wa Mauritius pamoja na Madagascar. Uchaguzi umepangwa kufanyika Februari mwakani. Marais wanne na wengine wawili waliostaafu wa Afrika wameidhinisha uteuzi huo wa Raila Odinga kuwania uongozi wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Mahakama ya Kenya imebatilisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Hafla hiyo iliyofanyika kwenye ikulu ya Nairobi ambayo imeongozwa na Rais William Ruto iliwaleta pamoja marais watatu wa Afrika Mashariki akiwemo mwenyekiti wa jumuiya hiyo Salva Kiir, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Kwenye hotuba yake, mgombea wa wenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Raila Odinga alisisitiza kuwa la msingi ni kulisogeza mbele bara kwa kujikita kwenye malengo ya pamoja badala ya kutoa tofauti zilizopo. Odinga anafafanua kuwa niko tayari kuhudumu, moyo wangu uko tayari na niko imara. Kwa ushirikiano wenu nitaweza kuitumikia Afrika, asili ya binadamu Afrika, na itaendelea ikiwa imeungana. Odinga alibainisha kuwa azima yake ni kuwaunganisha wa Afrika na kuimarisha utekelezaji wa makubaliano yaliyopo. Kwa upande wake, Rais wa Uganda Kaguta Museveni alisisitiza kuwa anaiunga mkono Kenya kuwania wanachama kwani vigezo vyote vimetimia. Rais Museveni alihoji kuwa tunakosa nini? Vyote vipo, makabila yapo, madini yapo, masuala ya jinsia pamoja na wanawake yapo. Lazima kila mtu ajumuishwe kwenye, anakuambia, harakati za kuzalisha mali pamoja na huduma. Odinga anachuana na Waziri Mkuu wa Djibouti na Mauritius Richard wa Madagascar. Kenya iliwasilisha rasmi ombi la kutaka kuwania wanachama wa AUC mwezi wa Julai mwaka huu. Wakati huo huo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimpongeza Raila na kuweka bayana kuwa wako nyuma yake, kwani baba anatosha na achaguliwe. Mwenyekiti wa hafla hiyo William Ruto naye alimsifu Raila Odinga kuwa ni mzoefu, hekima pamoja na ujuzi wa kutosha, aliye na imani na uwezo wa bara la Afrika na anafanya kila lililo ndani ya uwezo wake kuipa Afrika sifa pamoja na nguvu. Kadhalika, ninazindua kikosi maalum cha uenezi kitachoongozwa na katibu katika Wizara ya Mambo ya Kigeni. Rais Ruto pia amebainisha kuwa sekretarieti maalum ikiongozwa na katibu katika Wizara ya Mambo ya Kigeni Saigal pamoja na balozi wa zamani wa Kenya nchini Marekani Odembo ndiyo itakayosimamia kampeni hiyo. Sekretarieti hiyo itawajumuisha wanachama ambao wanatokea katika maeneo matano ya Afrika. Nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika itakuwa wazi mwezi Februari mwaka wa 2025 baada ya kiongozi huyo wa kuhitimisha muhula wake wa pili.